Ni Jumatano nyingine tunakutana wote kwenye WCW. Mimi naitwa LATY Lati na hii hapa ni 92.7 Jambo FM kutokea Shaytown baby. Unatusikiliza live kabisa kupitia mitandao yetu ya kijamii, lakini pia kama upo Kahama, upo Shinyanga, upo Geita Geita hapo basi unatupata uzuri kabisa kupitia 92.7. Leo tuko na mwanadada Estelina Sanga maarufu zaidi kama Lina, lakini wengine wanamuita Lina Africa. Ni wewe tu namna ambavyo utavyopenda, lakini jina lake la kwenye ID anafahamika kama Lina Sanga. Lina anajulikana zaidi kama msanii wa muziki kutoka hapa nyumbani Tanzania na amelelewa kwenye familia ya Kikristo. Yeye ni mtoto wa tatu kuzaliwa kwenye familia ya mchungaji Peter Sanga. Lina alianza kuimba akiwa Sunday school na alipofika miaka 9, Lina alijiunga kwenye kwaya ya kanisani na kuwa kiongozi kwa muda. Akiwa na umri mdogo, sauti yake ilianza kutambulika na mwaka 2009 mwanamuziki mmoja mkongwe, namzungumzia marehemu Remmy Ongala, akiwa na bendi yake ya Super Matimila ilimtambua Lina na ikampa shavu ya kuwa anaweza kwenda kuimba hapo, baada ya Remi kutembelea kanisani na kugundua kwamba okay, this girl ana kipaji kinoma noma. So Lina alipata shavu kwenye bendi ya marehemu Remmy Ongala na baadaye kwa mwaka huo huo Lina alijiunga na Tanzania House of Talent THT. Na ngoma ya kwanza ambayo Lina iliweza kumtobolesha akiwa THT inafahamika kama Nimekukimbilia, na baada ya muda mfupi Lina alianza kuvuma ama alianza kunyota yake kuwaka. Kuanzia hapo alipata kolabo za kutosha kutoka kwa mastaa wengine wa muziki hapa nchini Tanzania. Kufika mwaka 2010 11 tayari alikuwa amepata maombi mengi ya kushirikishwa na wasanii na kushiriki na wasanii kwenye ngoma tofauti tofauti. Alipata kolabo kama na Barnaba, lakini vile vile Mwana FA ambaye sasa hivi ni mheshimiwa, vile vile mtu mzima Amini, yeah, Amini huyu ambaye pia alipata naye kolabo mwanadada Estelina ama Lina Sanga. Mwaka 2013 alikuwa anafanya kazi na wasanii wengi pia. Yani baada ya miaka hiyo kufika, Lina alikuwa tayari ameshafanya kolabo na wasanii wengine wengi. Hapa namzungumzia Country Boy, Khadija Kopa, bila kusahau Ben Pol. Lakini mwaka 2014 alipata nafasi ya kusikika kwenye remix ya Diamond Platnumz inafahamika kama Kizaizai. Mpaka sasa Lina anatajwa kuwa miongoni mwa wasanii ambao wana tuzo nyingi kwa hapa nyumbani Tanzania, lakini pia ameshawahi kushinda tuzo nje ya Tanzania, ambako mwaka 2015 aliteuliwa kuwa msanii bora wa kike Afrika Mashariki na msanii bora wa kisasa wa Afrika katika tuzo za All African Music Award maarufu kama Afrima zilizofanyika huko Lagos nchini Nigeria. Lakini kwa hapa nyumbani amewahi kushinda tuzo kama mwimbaji bora wa kike na msanii bora wa kike kupitia tuzo za Tanzania Music Award ama KTMA mwaka 2011, lakini mwaka 2012, 13, 14 na 15 Lina ameshinda tuzo ya KTMA kama mwimbaji bora wa kike. Yes, so Lina kwa miaka hiyo yote alipata tuzo ya TMA kama mwimbaji bora wa kike, lakini pia 2011 alipata tuzo nyingine kama msanii bora wa kike na mwimbaji bora wa kike. Kwenye masuala ya mahusiano, Lina anafahamika kwamba ana mtoto mmoja. So far mpaka sasa haijajulikana yupo na nani, lakini ameshawahi kutajwa kuwa na mahusiano na msanii wa muziki Amini, lakini huyu siye baba mtoto wake. Lakini pia Lina kwa sasa hivi ana ngoma mpya mbili, ambapo hivi karibuni ameachia double release ya Moyo pamoja na Sikukumbuki. Zote hizi zimetoka baada ya miaka miwili kuwa kimya. Apart from that, pia Lina ameshawahi kuwa kwenye record label ya baba mtoto wake, anamzungumzia Director Ghost ambaye sasa hivi ni mheshimiwa pia, lakini so far Lina kwa sasa hivi hayupo kwenye management yoyote. Mimi naitwa LATY na hii hapa ni WCW Woman Crush Wednesday. Tukutane tena wiki ijayo time kama hii.